Yaani ukimsikia Ken Dullo ni Ken Dullo yeye mwenyewe. Ya, huwezi kumcompare na mtu mwingine.
Au sio?
Kwa sasa hivi kidogo ambaye nasikia na maneno mazuri kidogo labda Bidobido.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje ndugu mpenzi mtazamaji kutoka Benety Media, mtangazaji wako siku leo niite Jafri GK, nyuma kamera niko na director Bwana. Kama ni the first time, hakikisha umesubscribe, kulike na kucomment ili uendelee kupata taarifa zaidi. Hapa nipo na Ken Dullo, mmoja kati ya wanamuziki wa kitambo sana, na leo tuko kwenye zile harakati za kutaka kujua chimbuko la muziki wa hapa nyumbani kwetu, namaanisha kwa wale ambao kipindi hicho mlikuwa mjajua masuala ya mitandao, mjue leo waanzilishi wa muziki hapa nyumbani kwetu ni wakina nani. Kama ulivyoona, mara ya kwanza tulikutana na New Light ambayo ilikuwa ni Dre pamoja na Polite Thomas. Mara pili tukakutana na Coke Band ambayo ilikuwa ni Dick Real kama mwanzilishi ama kiongozi wa Coke Band, na leo tuko na Ken Dullo, mmoja kati ya muziki wa kipindi hicho cha hapo nyuma na mpaka sasa bado wapo kwenye game. Nataka nijue amewezaje kumanage au kudumu kwenye muziki kuanzia kipindi cha nyuma mpaka leo hii. Ungana nami ili ujue nini kinaendelea upande wa Ken Dullo. Kaka, habari za leo?
Shwari, inakuwaje?
Fresh mo semaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona upoaji fulani hivi.
Mimi ni kawaida yangu upo.
Kawaida yako.
Yeah.
Labda upande wa Ken Dullo, labda siku ya leo inaweza kuwa imeanzaje kwa upande wako?
Nzuri kwa sababu nimeiona asubuhi, ukiona asubuhi ni kitu cha maana sana na muhimu pia.
Yes.
Japokuwa mengine yote yanaweza kaja kutimia, lakini kuona tu jua la asubuhi ni neema pia.
Okay.
Yeah.
Labda kila itoa asubuhi Ken Dullo huwa anapendelea kufanya kitu gani?
Asubuhi lazima nitafanya mazoezi kidogo kuweka mwili sawa.
Yeah.
Yeah, ndio kitu napenda kufanya asubuhi cha kwanza, yeah.
Ndio kitu unapenda kufanya. Labda mazoezi huwa yanakuongezea kitu gani kwenye mwili wako?
Binafsi mazoezi ni kitu ambacho kinanisaidia kuiweka akili yangu vizuri.
Akili vizuri.
Yeah, kwa sababu mimi naamini mazoezi yanakufanya mindset yako ikae vizuri, unakuwa huna jam kwenye akili.
Majambo kwenye akili.
Yeah.
Labda tuanze moja kwa moja kwenye sanaa yetu hapa nyumbani kwa sababu ndicho kitu ambacho watazamaji wanatamani kusikia kutoka kwako. Labda unaonaje maendeleo ya muziki mpaka sasa hivi?
Kwa sasa hivi maendeleo ni mazuri sana.
Okay.
Yeah, ni mazuri kwa sababu utandawazi umekuwa mwingi sana and watu wanaenda viral, watu wanajituma, wanafocus kufanya vitu tofauti tofauti, ubunifu. So binafsi napenda kwa sababu naona hatua ya sasa hivi na zamani tofauti.
Au sio?
Yeah.
Unautofautishaje muziki wa zamani na muziki wa sasa hivi?
Muziki wa zamani ulikuwa muziki bora, lakini muziki wa sasa hivi ni muziki ambao upo kwenye trend.
Muziki wa sasa hivi upo kwenye trending.
Yeah.
Wa zamani ulikuwa ni bora.
Best. So yeah, ilikuwa ni muziki ambao ni bora tuseme. Yeah.
Bora kivipi labda? Bora ubora wake uko wapi muziki wa zamani?
Mtihani. Ubora wa zamani na sasa hivi niseme ubora wa zamani ni kwa sababu zamani watu walikuwa wanaimba afu wana idea tofauti tofauti. Yeah, isitoshe pia watu walikuwa na situation ngumu ya kupush muziki lakini walijitahidi. So kwa sasa hivi tuseme kazi zipo ni nzuri, sio kama sio bora, ni bora, lakini nyingi ni za promotion. Yeah.
Kwa hiyo zamani kazi ilikuwa zinajibeba zenyewe.
Yeah, niseme kitu kama hicho.
Useme kitu kama hicho.
Yeah.
Labda tuende kwa upande wa muziki ambao ulikuwa unaufanya kipindi kile cha zamani. Labda muziki wako ambao ulikuwa unafanya kipindi kile cha zamani ulikuwa ni muziki wa namna gani?
Swali gumu kidogo, lakini mimi sio mtu ambaye na base kwenye engo moja ya muziki.
Yeah.
Yeah, mimi ni mtu ambaye napenda kuchanganya sana melo, lakini ni mtu ambaye napendelea sana kufanya kompa, zuku and afrobeat.
Mimi ningeshangaa ukose kuitaja Zuku.
Yeah.
Kwa unavyokubali Zuku.
Unajua zuku ni style ambayo inakufanya uandike kitu unachokitaka. Ina maana inakupa nafasi ya kupata maneno mazuri.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Labda ni kipi ambacho Ken Dullo wa kipindi kile alikuwa anawazidi wasanii wa sasa hivi? Sijataja mtu. Nasema ambacho Ken Dullo wa kipindi kile ambacho alikuwa anawazidi wasanii wa sasa hivi. Bado tupo zamani.
Ambacho nilikuwa nawazidi.
Yeah.
Mimi nadhani ni utofauti tu wangu ndio kitu pekee ambacho nilibarikiwa na Mwenyezi Mungu ambacho kinanifanya niwe tofauti na wengine.
Tofauti na wengine.
Yeah, kwa sababu melody zangu na uandishi wangu ukiusikiliza tu ni tofauti na wengine. Yaani ukimsikia Ken Dullo ni Ken Dullo yeye mwenyewe. Yeah, huwezi kumcompare na mtu mwingine.
Au sio? Alafu kidogo kwenye upande wa zamani naona mlikuwa na umoja ambao kidogo sasa hivi ndo tunaanza kuona.
Lakini huu umoja ukuwepo umeanza kuja sasa kipindi hichi, maana tumeona mengi mmeyafanya mkiwa pamoja. Labda mlikuwa mnaishije hadi mkaamua hadi mkawa umoja vile, yani kiasi kwamba mnafanya muziki lakini hakuna beef, hakuna nini, bado mnaishi kama marafiki kabisa kwa muziki wenu wa zamani?
Unajua bifu siku zote inatokana na wivu.
Okay?
Yeah. Ukiwa na wivu, the end of the day utaishia kuwa na bifu na mwenzako tu.
Au sio?
So sidhani kama bifu ni kitu ambacho watu walikishikilia sana, lakini pia ni kwa sababu watu tunajua nini tunafanya, watu wameridhika na engo zao, labda tuseme hivyo.
Au sio?
Siwezi confirm direct kwamba ndio hivyo, lakini tuseme labda ni kuridhika kila mtu na engo yake.
Yeah.
Yeah.
Kwa kila mtu ameridhika na kwake, ndio maana hakuna beef.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kwa chanzo cha beef ni wivu.
Always ipo hivyo. Huwezi kuwa na bifu na mtu kama hujamwekea wivu.
Au sio?
Yeah.
Na labda ili mtu awekewe wivu, atakiwa afanye kitu gani ili watu wakuonee wivu? Sasa Kenny Dullo anaonewa wivu, anatakiwa afanye kitu gani?
Sasa hapo inategemea na mtu mwenyewe, kwa sababu kuna mtu anaweza kukuonea wivu kwa vitu hata vya kipumbavu.
Au sio?
So wivu sometimes inaweza kutokana labda na ubora au tofauti wa mtu. Yeah. Lakini sidhani kama ni kitu ambacho watu wanatakiwa kukiendekeza, kwa sababu ukiendekeza wivu mwisho wa siku unajitengenezea kuwa na roho mbaya.
Au sio?
Yeah. So wivu in short tunaweza tukasema inatokana na nini? Na ubora wa mtu, labda unaweza kusababisha mtu kamuonea wivu.
Au sio?
Yeah.
Nyama sana. Unajua, ningetamani kujua mimi na watazamaji wangu, labda Kenny Dullo mpaka leo ana miaka mingapi yupo kwenye game ya muziki?
La, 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 la. Kama mitisa hivi.
Kama 9.
Because nakumbuka nimeanza kuimba 2017 kama sijakosea, mwishoni.
Au sio?
Yeah, 2017 mwishoni.
Mwishoni.
Ndio first time na sio ndio nimeanza kuimba, ni first time nasema ngoja niingie ni rekodi wimbo.
Alafu na wimbo wako kwanza ulikuwa unaitwaje?
Africa.
Africa.
Yeah.
Au sio? Lakini moja kati ya nyimbo ambazo zilipendwa na mashabiki na ambazo mpaka leo bado zinagonga kwenye masikio ya watu, miongoni mwao ni Vibaya. Vibaya ambayo mlifanya collaboration ambayo ulikuwa na wenzako. Na maanisha ndio nianza kuzungumza upendo wa zamani, ulikuwa ni upendo mkubwa.
Yeah.
Vibaya. Basi kwa kuwa Vibaya wengi wa kisasa hawaitambui, ambao wamekuja kujua masuala ya mitandao sasa hivi, wengine wamezaliwa siku hizi tuseme hivyo, wengine wamekuja kukua na kuja kuelewa mitandao sasa hivi, hawajui muziki wa zamani umetoka wapi.
Okay.
Ningetamani angalau watazamaji wakumbushe kwamba Vibaya ilikuwa vipi. Kapela hapa tupo live watazamaji, ili waelewe kwamba Vibaya ilikuwa ni nyimbo namna gani, kwa nini izungumziwe studio?
Vibaya.
Yeah.
Wimbo kama mimi siukumbuki. Vibaya.
Vibaya, yes.
Ni collaboration na nani? Damshi Vibaya.
Yeah, Damshi Vibaya.
Stone Wiz na nini? Salva the Don.
Na Salva Zedon, bila kujisahau na wewe mwenyewe kwanza.
Na mimi.
Yeah. Kenny Dullo, Stone Wiz, Salva Zedon.
Damshi Vibaya.
Yeah.
Oh, sijui ni wimbo wa 4 ule, sijui nimekufanya, sijui wa 5.
Una miaka 7 mpaka sasa hivi.
Yeah, it's been a while. You know, Vibaya. Unataka tuizungumzie vipi?
Yaani nataka upafu, yani kifupi, uwakumbushe melody ambazo zilipita kwenye Vibaya mle. Maana wamemisi sana zile ladha mle.
Sasa kuimba kidogo hapo mtanisamehe kwa sababu siko vizuri, you know, ukikoza mafua vinasumbua. So
Unajua mwanamuziki ni kama mwanajeshi.
hapana. Kwa hiyo moja nitakataa.
Aendapo
Hiyo moja nitakataa.
hiyo moja utakataa.
Sorry, ya nitaomba watu waniwie radhi lakini.
Lakini zipo nyimbo zako nyingi nazo utakataa.
Yeah.
Hii hapa ni collaboration lakini zipo zako special.
Mimi nadhani nimekuja kufanya interview, ya sikuja kuonesha kwa hakuna mtu ambaye hajui kama anajua kuimba.
Okay? Na hapa ndio hivyo wanajua unajua, lakini kuna baadhi ya nyimbo ambazo
Yeah. Kwa hiyo sidhani kama ina haja ya kuprove.
haina haja.
Yeah.
Lakini kuna baadhi ya nyimbo ambazo ni za kitambo sana. Kwa hiyo kuna watu hawazijui.
Damshi Vibaya. So nataka tupanchi. Sorry mtaniwia radhi lakini hiyo itakuwa ngumu kufanya.
Ile ilipita verse ambazo ni ngumu. Sasa hivi Koromeo sasa hivi ishabana.
Itakuwa ngumu kwa sababu
Zile verse huwezi kupita.
naweza unajua shida koromeo ya mtu ni ya mtu.
Wazipitishie tu. Au sio?
Ila tuseme the way umri unavyokwenda kuna vitu lazima vichange. Yeah.
Au sio?
Huwezi kubaki yule yule.
Au sio?
Yeah, nasikia umedamshi vibaya.
Labda tuzungumzie Vibaya, au sio?
You're my baby, kwako crazy.
Sasa
Yeah, something like that, but sikumbuki vizuri.
okay.
Yeah.
Kwa kweli ina muda mrefu, lakini kuna ambazo zina muda mfupi.
Okay.
Tutazizungumzia kwa sababu tupo studio na ndio umuhimu wa kumuita legend wa kitambo hapa studio, ili mradi watu waelewe kwamba muziki ulibebwa na wakina nani na mpaka sasa hivi uko kwenye mikono ya wakina nani. By the way, hatujafika huko kwenye mikono ya wakina nani, bado tupo kwa waanzilishi wa muziki hapa nyumbani kwetu. Nianze na hiyo Medamshi Vibaya, labda ile idea ilikuwaje kwaje, na tamani kujua hiyo Vibaya ilikuwa vipi?
Idea ya Damshi Vibaya, ile idea ilitoka kwa Stone. Nakumbuka kipindi hicho ndo tunataka kumchukua Salva Zedoni awe under management yangu ambayo The Great Company. Yeah, so ilikuwa ni ngoma ambayo inabidi Salva Zedoni Imtambulishe kwenye industry au tuseme ya kwanza kufanya under management.
Yeah. Yeah.
Yeah, so idea ilitoka kwa Stone na Saba, mimi niambia tu niwashikie chorus kwa sababu mimi ndo nilikuwa like CEO wa nini wa The Great.
Yeah.
So naweza nikasema idea ilitoka kwa Stone na Salva the Don, and then mimi nikaja nimekaza tu, nikakaza chorus na bridge. Yeah, kama hivyo.
Yeah, tuzungumzie hapo Madam Vibaya. Ni voko gani ambayo ulipiga ukasema hii isipoenda basi mimi muziki unaona unifai?
Damshi Vibaya kwanza ni freestyle, mimi sijaandika.
Hujaandika.
Yeah.
Uenda studio tu, ukakuta tayari beat lipo, ukapita nalo.
Yeah, hivyo ni vitu vya kawaida sana. Mimi nyimbo zangu nyingi huwa naandika kidogo and then vingine namalizia nikiwa studio, so vitu ambavyo ni vya ajabu sana.
Au sio?
Yeah.
Au sio? Tuachane na hiyo. Ipo hii hapa. Sijui Zongaloketo ya ambao umefanya na Avri. Nayo imekaje kaje?
Every Simba.
Maana sasa hivi ina miaka 4 ipo YouTube channel.
Minne tu.
4 ya. Inaelekea 5.
Kitambo. Okay.
Kitambo sana hapo kuna watoto walikuwa hawajazaliwa hapo. Ya.
Damshi Vibaya, no, ni Zengaloketo.
Zengaloketo.
Zengaloketo idea, full idea ilikuwa ni Avi.
Okay.
Yeah, cause nakumbuka kipindi hicho alini DM akamwambia brother nataka tufanye. So akawa amenipa beat. Kwanza Zengaloketo ile ni ngoma ambayo sio tulitakiwa tufanye. Ile ni ngoma tofauti. Na maana ngoma ambayo tulibidi tufanye mimi na yeye, sikumbuki inaitwaje, but kuna vitu vilienda tofauti studio. I think ilikuwa ni kwa upande wake.
Yeah.
Yeah. So ikabidi tu change. Nikamuuliza kama kuna kitu kingine, kuna beat nyingine anaweza kaifanyia, tuifanyie. Akawa ametoa ile pale. Kwa hiyo akawa amepita verse yake and then tena verse yangu mimi ni freestyle, sijaandika.
Hujaandika tena.
Yeah.
I say.
Sijaandika Zengaloketo. So kwa zilikuwa ni ngoma ambayo hatukuwa tumeratibu kuifanya, but some misunderstandings zilitokea, ikabidi to change. Yeah, kwa hivyo, kwa hiyo ngoma nyingi mimi ukija kuzifuatilia ni background yake utakuta ni nyingi sijaandika. Kwa hiyo
Au sio? Labda kabla sijagusa hapo, ingetokea kipindi cha nyuma, ipo swala la tuzo hapa nyumbani, kipindi kile cha nyuma, unahisi ni tuzo gani ambayo ungekuwa unaichukua halali yako ya kila mwaka?
Oh my God, mbona swali la kizushi.
Hapo ni kipindi cha nyuma hapo.
Mimi binafsi sio mtu ambaye napendelea tuzo.
Hakuna msanii ambaye anaweza kusema anapenda tuzo, lakini anapewa tuzo kutokana na jitihada zake.
Mimi sizipendi and that's why ukiangalia kila hatua ambazo huwa zinatolewa mimi huwa siji approach. Yeah, kwa hiyo labda mimi kwa upande wangu, ukisema ugawe tuzo, nadhani kila tuzo ya mtu bora, day after day atabaki kuwa mimi, kwa sababu mimi ni mtu hata nikifanya miaka 10 sifanyi kazi, nikiachia kazi lazima utaikubali.
Msanii bora. Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni msanii bora muda wote.
Mimi na kipaji, mimi ni mwimbaji, sio mtu ambaye napenda kuimba, mimi na kipaji. I mean, kuna kuwa mwimbaji na kuwa na kipaji cha uimbaji. So mimi na kipaji cha uimbaji, kwa hiyo kinaishi ndani yangu.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Nitapanga siku ambayo itakuwa ni kwa sababu ya burudani kwa mashabiki. Nitakuwa natandaa na vyombo kabisa. Mziki wa maana, hicho kipaji unachokidai unacho, ukithibitisha hapa mbele ya watazamaji.
Oh my God. Kweli eh?
Okay, Zengaluketo ulifanya vizuri. Acha nikupe congratulations kwa sababu ulipita kama mwanamuziki mkubwa bana, kama legend ambaye muda wote anafanya vizuri.
Asante. Asante. Asante.
Okay, kuna hii hapa nyingine ya kwako sasa inaitwa Potea. Na hii sasa usituambie kwamba inayo uwezi, kwa sababu ile pale ilikuwa ni collaboration. Hii Potea umeandika. Hapa sio kwamba ulifanyaje? Hapa sio kwamba eti sijui sio freestyle, hii hapo uliandika.
Sio freestyle. Potea nimeandika, ya of course.
Okay?
Yeah.
Tuthibitishie kwa sababu ina miaka 6 hii.
Mimi nadhani kazi ipo YouTube. Kitu ambacho mimi siwezi kufanya ni kuprove wa mashabiki kipaji changu. They all know mimi najua kuimba brother. Kwa hiyo kusema ni wa prove mimi kama najua kuimba, no, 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 sidhani kama ni kitu ambacho ni kizuri.
Au sio? Mimi shida yangu ni kwamba wakumbushe kwa sababu kuna watu hawajui hiyo.
Sasa unajua shida ngoma ni za zamani. Nisije nikapuyanga hapa nikaja kachapa watu bure nikaimba vya uongo.
Au sio?
Kwa Potea inaanzaje ile? Potea. Nalishwa mifupa kibogo, something kama hivi eh? Nalishwa mifupa kibogoyo, kibogoyo. Na mkuki unauchoma kakomando.
Au sio? Hapo hapo.
Kakomando isiyo na stress naumia roho. Na tuachie hapo.
Au sio?
Yeah.
Lakini bado unaona kuna watu wamekubali hapo kusema hii nyimbo hii ngoja nitafute kwa sababu kuna neno hapo nimelisikia kwangu lijaingia vizuri. Unajua mashabiki ni watu ambao wanachokipenda pengine inaweza kuwa ni ambacho ukipendi, lakini ndio ambacho anakipenda.
Kweli.
Kwa unaweza ukasema nyimbo yako fulani, nyimbo fulani, pale nilizingua, lakini usikute ndio mashabiki wanikubali, ndio ambao inapendwa mtaani.
Yeah, lakini binafsi sidhani kama napendelea kuimba kwenye media.
Upendelee, au sio?
Yeah.
Sema hata hapo bado kuna shikide.
Wewe tena hapo.
Shikide.
Shikide, uandaaji wake ulikuwa vipi hadi ifikie kuachiwa? Maana Shikide ni moja kati ya nyimbo ambazo ni za kitambo vile vile. Shikide,
Shikide ni ngoma tuliandika mimi na Sava kipindi tunashuti Damshi Vibaya.
au sio?
Yeah.
Hapo mmeandika.
Ndio ile tuliandika.
Sasa kama mmeandika hapo lazima vitu viwe kichwani hapo kama mmeandika.
Ile tuliandika. Ile tuliandika.
Okay.
Shikide tuliandika kipindi tunashuti Damshi Vibaya, idea siku hiyo, sijui tulikuwa kwenye mood gani siku hiyo, usingizi ulikata. Ilikuwa ni usiku kabisa, sijui kama 9 kuelekea 10.
Muziki kazi.
Yeah. So ndio kipindi idea ile ngoma ilikuja and ilikuwa ni ngoma nzuri naipenda pia. Yeah.
Unaipenda pia, au sio? Basi kwa kuwa unaipenda basi tukitamani angalau tutambue Shikide kwa experience yako ambayo unayo wewe. Mimi sigusi tena kwa sababu naona huku kidogo pagumu.
Okay.
Kwa experience yako ambayo unayo wewe, Shikide ingekuwa labda ndo sasa hivi mnaenda kuirekebisha tena. Salva yupo. Twende turekebishe Shikide. Ingie kwenye mfumo wa sasa hivi. Unahisi ingekuwa ni ngoma ya namna gani?
Unajua mimi ngoma zangu hazichuji. Nadhani pale labda tungefanya nini, urekebishaji tu wa beat ili endane na kisasa, kwa sababu verse ni verse ambazo zimeshiba.
Okay.
Labda kuongeza nini back vocal, kwa sababu ukiangalia uimbaji wa sasa hivi back vocal ndio vitu ambavyo vinasababisha ngoma inakuwa tamu.
Au sio? Au sio?
Yeah, kwa hiyo tungesema eti labda tuifanyie marekebisho kwa kipindi hichi, ingekuwa ni ngoma moja mara mbili zaidi.
Au sio?
Yeah.
Umetisha. Okay? Twende kwa muziki wa sasa hivi. Hapa tulikuwa nyuma zaidi miaka 6, miaka 7, miaka 8, miaka 4. Sasa hivi tuko 2026.
Yeah.
Na tuzungumzie habari za mwaka 2026. Top 5 ya wanamuziki wa hapa nyumbani ambao wanafanya vizuri wa ulimwengu wa sasa hivi. Mkijitoa nyinyi legend. Mkijitoa nyinyi legend, namaanisha nyinyi wa kipindi kile cha nyuma.
Okay.
Kutoka wewe, Dorey, Apollo Thomas, Stonewiz, Dickory na wengine ambao mlikuwa nao kipindi cha nyuma.
Okay.
Wakija sana kizazi cha sasa, unahisi ni msanii gani ambaye anafanya vizuri kuliko wote? Ukitoa nyinyi wakubwa, kwa sababu nikiwataja nyinyi lazima ungeanza kuchomekea wakubwa hapo.
Kufanya vizuri.
Yeah.
Mimi nadhani always yule ambaye yupo kwenye top ndo anaonekanaga anafanya vizuri.
Okay.
Yeah. Bila binafsi kuna utofauti wa kutrend na kufanya vizuri.
Okay.
Yeah. Unaweza ukafanya vizuri usitrend.
Au sio?
Unaweza ukafanya vya kawaida ukatrend.
Au sio?
Sijui unazungumzia vipi.
Kifupi tuanze na ambaye anafanya vizuri, trend lakini anafanya vizuri.
Kwa sasa hivi new generation.
Yeah. New generation, yeah.
Na. Mpaka unanipa mtihani sasa. Kwa sasa hivi ambaye anafanya vizuri.
Yeah.
Nisiwe mnafiki bwana, mimi sijui kwa sasa hivi.
Hujui.
Sijui.
Au labda ni wewe.
Amna, mimi kwa sasa hivi huwezi kuniona kwenye generation ya sasa hivi, mimi ni mtu mzima sasa hivi bro.
Au sio?
And kuniona kwenye generation ya sasa hivi ni kama kuwaonea watoto.
And then, au sio?
Yeah.
Mimi ningetamani kujua kwa wa kipindi kile sasa ambaye anafanya vizuri sasa hivi ni nani?
Kwa sasa hivi ambaye anafanya vizuri
Nyinyi. Manguli sasa.
hakuna.
Hakuna. Kwa ina maana hakuna ambaye.
Sote tunafanya. Tunajua kuna kufanya tu.
Yeah.
Yeah, kuna kufanya cause ni kipaji, lakini uzuri na ubora unaonekana kulingana na focus.
Au sio?
Sidhani kama wote wa zamani wana focus kama zamani. Kwa hiyo wote wanafanya kwa sababu ni kitu kipo kwenye damu, experience, only that.
Au sio?
Yeah.
Mimi nikizungumzia wasanii wa zamani ambao wanafanya kazi sasa hivi sana sasa hivi ni Dick Real.
Au umesema sana?
Anafanya kazi.
Kufanya kazi sana.
Okay?
Hiyo ni sana, sio kufanya vizuri.
Okay, ndo hivi sasa nataka kuna kitu nataka nijue kutoka kwako. Labda uhusiano wako na Dick uko vipi?
Just brother, ni yule ni kaka tu, ni kama ndugu yule.
Why usimpe taji kama unamuita brother? Usimpe taji, usimpe king, usimpe crown.
Crown ya nini?
Vizuri.
Mimi sijasema kama anafanya vibaya, right?
Okay? Lakini umesema hakuna ambaye anafanya vizuri.
Lakini unajua vizuri, that's why nirudie tena kauli yangu.
Okay?
Focus ya zamani na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Au sio?
Sawa.
Yeah.
Tukisema sasa hivi labda tu focus kama zamani, ndio tunaweza tukapata watu ambao wanafanya vizuri. Ila sasa hivi watu tunafanya kwa sababu ni kitu kipo ndani yetu. Focus ya zamani na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwenye focus ndio kunakuja kitu kizuri. Yeah. Sio, nadhani hapo nimeelewa.
Okay. Tukiachana na hayo yote kwa sababu huko inaonekana kidogo ndugu yangu KENNY Dullo da inshallah unyayo. Tukiachana na hivyo vyote. Sasa tuzungumzie muziki mzima wa sasa hivi. Yupi ambaye unaweza ukampa taji ukavua, hii hapa taji ni stahili mimi.
Nimpe huyu.
Nampa huyu, unampa nani taji?
Kwa sasa hivi.
Crown, yeah.
Unajua mimi binafsi huwa napenda mtu ambaye anafanya muziki mzuri.
Yeah, okay. Yupi unampa sasa? Ina maana hapa kambini hakuna ambaye anafanya muziki mzuri?
Unajua ni wa kuhesabu na mate. Yeah, ni wa kuhesabu na mate. Labda kidogo kidogo kwa sasa hivi kidogo ambaye nasikia na maneno mazuri kidogo, labda Bidobido.
Bido Bido.
Yeah.
Ndio mbona mkubali.
Simkubali, sio kama namkataa. Sawa, ila ni mtu ambaye anajitahidi, akiongeza focus anaweza kafika pazuri.
Akiongeza focus.
Yeah.
Da. Eh bani, Bido Bido. I think Nesi Bido Bido, kama umepata nafasi ya kutazama kipindi hichi hapa, unasikia maneno ya kaka anasema kwamba umepewa asilimia kidogo kwa hapa nyumbani, una maandishi, una uandishi mzuri. Kwa hiyo focus, focus my brother, focus.
Yeah.
Kama umepewa haujapewa taji bado, ila umepewa kidogo pongezi. Kwa hiyo ina maana kina Diki, kina nani, kina Nyago wanaonekana bado uandishi wao ni wa kawaida sana. Au sio? Nitakuwa nimekosea ndugu yangu?
Hilo umeongea wewe, sio mimi.
Umesema kidogo, kwa hiyo ina maana kidogo ni yeye.
Wewe unataka kuniwekea maneno mdomoni. Wewe mimi nikwambie hivi. Binafsi napenda mtu ambaye mimi napenda kalamu ya mtu.
Au sio?
Kwa hiyo muziki ni kitu ambacho kinaishi, yani tunagusa mioyo ya watu, tunagusa kila kitu ambacho wewe unakipitia. So kwa kalamu ya Bidobido kama ataikaza na kuongeza focus, anaweza kawa sehemu pazuri. You know, muziki ni melodies na maneno.
Au sio?
Yeah, sasa hizi melodies zingine za watu, no, mimi sizipendi. I don't appreciate.
Una ujumbe gani wa kumpa ndugu yako Stone Wiz, ndugu yako Dick Ray, ndugu yako Apply Thomas, ndugu yako mimi nagusa wa zamani bado, ndugu yako Dorey na wengine wengi ambao ulikuwa nao kitambo.
Okay?
Una ujumbe gani wa kuwapa? Nini wamepungukiwa na nini waongeze kwenye muziki wao ili angalau waende mwendo ambao tuko nao sasa hivi 2026?
Hapo nitaweka jumla kwa wote na mimi nikiwemo.
Okay. Na wewe ukiwemo.
Ya kitu ambacho sisi tumepunguza, hatuna focus.
Focus.
Yeah, because mi binafsi hapo ukiniambia nikae niandike, ah bro, hiyo ni vita.
Vita.
Yaani hiyo ni vita kabisa, tusidanganyane. So nadhani pia hata kwa Stone ni kitu ambacho kipo, because ni mtu nakaa naye muda mwingi. So kitu ambacho naweza nikawaomba na kuwashauri ni focus.
Au sio?
Basi focus ndio kila kitu. Ukijua nini ambacho unatakiwa kufanya, basi utajua nini unatakiwa ufanye. So kingine pia naweza nikasema huwezi kufanya kitu kizuri kama hujaweka juhudi.
Yeah.
Yeah, and labda lingine inaweza kuwa ni kwa sababu ya heka heka nyingi za maisha. Unajua watu wanazidi kukua, mambo yanakuwa ni mengi.
Au sio?
Labda inaweza kuwa ni sababu ya wao kupoteza focus ya sisi na mimi nijiweke. Kwa hiyo ambacho tunaweza tukaongeza ni focus tu.
Au sio? Ni focus tu.
Tu.
Labda unahisi ni kitu gani ambacho kinawapoteza kwenye game? Asilimia kubwa, ijapokuwa kijakupoteza, labda kimewapoteza ndugu zako.
Management.
Management.
Yeah, unajua wasanii wa zamani wanahitaji hela nyingi ili wafanye vitu vizuri, sio kama sasa hivi. Wasanii wa sasa hivi wanaweza kupata kilo 2, kilo 3 akafanya kazi. Tofauti na wasanii wa zamani. Kwa sababu msanii wa zamani akikuchorea ngoma hapa hapa, ukianza kupiga labda budget yake, wewe mwenyewe tu ukisikiliza, budget yake labda ni kubwa. So unakuta manager hawana huo uwezo. Kwa sometimes management ni vitu ambavyo vinafelisha wasanii wa zamani.
Au sio?
Yeah.
Labda ikitokea kuna mtu anataka support ngoma, sio kusupport, nataka ni support ngoma yako. Labda pengine natakiwa aweke kama kilo ngapi hivi mezani ili mradi ufanye kazi kubwa kama ulivyokuwa unatarajia wewe.
Haya ni maongezi sasa, siwezi kuyaweka mtandaoni.
Unajua haya ni maongezi ndio ndipo. Unajua watazamaji bwana ni watu ambao wanatusupport kwa namna moja ama nyingine. Shangaa kuna mtu ameamua kutoa support kisa tu ameona ulichokiongea. By the way, labda ili ngoma iwe kali kwa msanii wa zamani kama wewe inahitajika kama kiasi gani, ili mradi kama kuna mtu ambaye anataka aone kweli unachokisema unaweza kukifanya, basi mimi natoa naweka pesa mezani ili niangalau nione nini kitafanyika.
Yaani hapo nitafutia visa wewe jamaa. Lakini in short tu tuseme au ni masuala ya kuongea watu hawa. Wanaweza kukupa budget zangu ukaona jamaa mimi yushu.
Au sio?
Ushaona? Sasa hivyo vitu mimi huwa sipendi.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye sipendi media, afu sipendi sifa za kwenye mitandao. Lakini kusema uinvest kwa mtu kama mimi au tufanye kazi na mimi inahitaji hela nyingi tu, in short tuseme hivyo. Lakini siwezi kusema ni hela kiasi gani kwa sababu hapo ni siri ya watu wawili sisi ambao tunafanya kazi.
Au sio?
Yeah.
Okay, nenda upande wa sanaa hapa nyumbani, maana tayari tumesha kuzungumzia muziki. Kuonesha sanaa hapa nyumbani tayari ina mapana na marefu. Tumekuja kuona macomedian ambao sasa hivi wapo viral.
Okay.
Tumekuja kuona ma content creator ambao wapo viral. Nianze na kuona macomedian. Ni comedian gani ambao unamkubali na ukiona maudhui yake unajikuta tu unakuwa na furaha, unacheka nini, unatabasamu kwa upande wako?
Kuna udogo huyu, dogo huyu ana mima sticker. Popi, ya, yule dogo ananimalizia bando sana yule dogo.
Popi Sticker. Anakumalizia bado sana, au sio?
Dogo ananifurahisha. Kuna namna ananifurahisha, ananibless.
Au sio?
Yeah.
Una kipi cha kumwambia labda aongeze kwenye content zake au comedy zake?
Anabidi aandike, nikifuatilia aandike.
Haandiki.
Yeah.
Anafanya tu kwa sababu ni kipaji.
Anafanya kwa sababu kufanya. Unajua comedian unaweza ukaandika kitu chako ambacho unataka kiishi kwa watu na kibaki.
Yeah.
Sasa huku unaweza ukafanya kitu kikaenda viral afu kakiacha.
Au sio?
Ukizingatii. Kwa hiyo unachoweza kumshauri ni kwamba aandike. Akiandika kitu chake, mimi nataka mwaka huu nitoke na hichi, hichi ndio kitrend mwaka huu. Bro, ataenda vizuri. Shida waandiki wanafanya tu kwa sababu kufanya kupo.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Nikienda upande wa content creator, kuonyesha kwamba tayari tumekuwa na mapana na marefu hapa nyumbani kwetu. Tuna ma content creator ambao wanafanya vizuri. Labda kwa upande wako yupi ambaye ukiona maudhui yake unajikuta tu unakuwa na happy fulani, unakuwa na furaha fulani kuona zile content zake?
Labda nitajie mmoja kwa sababu mimi sijawahi kuona mauzio yoyote ile hapa.
Okay, ndo nikutajie sasa. Yupo Ilxman, yupo Ken Mtusafi, yupo Feko Madani na wengine wengi.
Okay.
Wapo watu adimu, wapo wengi ma content creator hapa nyumbani. Labda ni yupi ambaye maudhui yake huwa yanakufurahisha au unayakubali?
Sema mwanangu, unanitafutia visa. Unajua tuseme tu kweli eh. Hapo siwezi nikasema chochote kwa sababu mimi sijawahi kukutana na maudhui yoyote yale ambayo tuseme yakaniweka kwenye mstari.
Au sio?
Yeah, mimi naona tu watu wanafanya matukio, huyu kaenda huku, huyu kafanya hivi, huyu kaimba, huyu kafanya hivi, wengine wanakatika viuno tu, wengine wanajimwagia vumbi. So siwezi nikasema kwamba haya ndio maudhui ambayo mimi tuseme haya ni maudhui, mimi nasema niseme haya ni maudhui, in short tu tuseme. Ba ni watu ambao wana fan base kubwa, ya, wana watu wanawafuatilia. Ya, ila kwa maudhui binafsi mimi sijawahi kuona maudhui yoyote yale.
Au sio?
Yeah.
Yaani upande wa ma content creator huo haupo kabisa.
Asipo, nisiwe mnafiki.
Au sio?
Mimi sipendagi kuwa mnafiki.
Sio mnafiki.
Yeah.
Kwa kuwa time yetu sio rafiki, nimalize na moja la mwisho. Kwa upande wako, unahisi kitu gani ambacho wanamuziki wa hapa nyumbani wote jumla wa zamani na wa sasa hivi ambacho wamepungukiwa, wanatakiwa wakiongeze na washauri kitu, kwa sababu tayari tutakwenda kufunga
Okay. Ambacho naweza nikawashauri wawe na vision.
vision, au sio?
Yeah. Hapa hakuna vision. Wao wanafanya tu kwa sababu kufanya kupo. Hakuna mwelekeo. Unafanya, asilimia kubwa ya watu hapa wasanii tunafanya kwa sababu tunataka trending, tupate sifa mtaani maybe, tupate hela 10,000 elfu ngapi, no. Kila kitu kina mwisho. Kwa ambacho naweza nikawashauri ni waweke vision. Muziki hapa ni mkubwa, unaweza ukafika sehemu yoyote ile ambayo sisi tunajisikia kuifikisha kama tutakuwa na malengo.
Au sio?
Lakini pia tusibezi engo moja. Muziki ili uende inabidi watu wengine tofauti na sisi watukubali na watusikilize. So ndio ile nasema vision, tuwe na vision. Tukiweka vision kila kitu kitakaa vizuri na tutafika mbali zaidi.
Na nikiweka vision kila kitu kitafika mbali.
Yeah.
Labda maliza na kuwa promise watazamaji au mashabiki zako ambao wanafuatilia project zako kila itwayo leo, haijalishi unafanya kazi ufanye kazi, wao kazi yao ni kusapoti kazi zako au ni kutazama yale maudhui yako ili angalau wapate happy muda wote kutoka kwako.
Ambacho naweza nikawaambia kwamba sasa hivi ninataka niandae kama mvua tatu hivi ambazo zitaonyesha watu na wabarikiwe.
Mvua tatu, madude matatu,
Yeah. Hilo tu, shabiki zangu najua hawajawahi kunidisappoint and sijawahi kuwa disappoint pia, japokuwa huwa nachelewesha kuachia kazi, labda ni mizunguko tu ya maisha kidogo, ba msimu na promise naachia mvua kama tatu hivi.
au sio?
Yeah.
Ushapishana na cover ya Msoka, maana unaona kuna dude linakuja pale kutoka kwa Dorei pamoja na Polite.
Wale wanangu na wakubali, najua hawatafanya kitu kibaya.
Unakubali.
Yeah, Dorei ndugu yangu yule.
Ewa ndio kitu kibaya. Au sio? Au sio?
Ndugu yangu kabisa yule.
Si, inaonekana
Kwa hiyo naamini kitu itakuwa kizuri. Yeah.
fanya kazi ya kuja kupindua Msoka, maana Msoka inaonekana ni ya moto sana.
Kupinduana ndio kitu ambacho hatutakiwi kukifanya, inabidi tufanye vitu vizuri tu, kwa sababu tukisema kupinduana bro, mimi hakuna mtu anaweza kabato na mimi.
Hakuna kabisa.
Na hajawahi kutokea, wewe nitajie.
Sasa mimi namjulia wapi?
Yeah. Kwa hiyo sio tufanye tu kwa sababu tunapenda kufanya, ni kipaji, tufanye kwa sababu ya maendeleo ya kitu chetu cha hapa, lakini tusifanye tu kupinduana. Kupinduana hiyo ni uongo bro.
Huu ni uongo.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Asante sana kwa muda wako. Jamani, hapo umeenjoy. Hapa ni Benety Media. Ulikuwa nami mtangazaji wako pendwa niite Jafri GK. Hapa nilikuwa na mmoja kati ya wanamuziki wa kitambo sana ambaye ni Ken Dullo, au sio bana? Mmoja kati ya wanamuziki ambao walifanya mengi na wanaendelea kufanya mengi mpaka muda huu. Kama ulikuwa nami mwanzo mwisho, na imani utakuwa umeelewa nini ambacho kinaendelea upande wa Ken Dullo, na nadai kwamba mashabiki zake kaeni mkao wa kula, subirieni, kuna mizigo mitatu mfululizo.
Back to back ndo inakuja kwa upande wake, kwa sababu mizigo mitatu haiwezi kuanguka kwa pamoja bana. Itakuwa ni moja baada ya siku ngapi, nyingine inafuata. Kwa hiyo mashabiki kaeni mkao wa kula. Nyuma ya kamera niko na Director Boni na sina mengi ya ziada. Ciao.